Bana, hii hapa ni video ya mtoto wa Nandy, na unajua mara nyingi sana Watanzania huwa wanapendelea sana kutazama video mbalimbali za mtoto wa Nandy, namna ambavyo anaamka asubuhi, anajiandaa kwenda shule na vitu kama hivyo, na watu wengi wanasema huyu ni moja kati ya watoto ambao wanakubalika sana sasa hivi kutoka Tanzania. Kuna huyu, lakini pia kuna mtoto wa Paula anaitwa Amara. Sasa bana, leo kuna jambo jipya kabisa ambalo mtoto wa Nandy amekuja nalo, na kiukweli kila mmoja anasema jamani, maisha haya tumetofautiana. Leo hii kuna mtu ametulia nyumbani kwake anashindwa kupata hata shilingi 5,000 au shilingi 10,000, anashindwa kabisa kuipata. Lakini upande wa pili huku Nandy anatonesha hela ya matumizi ambayo anampatia mtoto wake kila anapoenda shule. Na hii hapa video inamuonesha Nandy anampatia mtoto wake shilingi ya Kitanzania 30,000 kwa ajili ya matumizi ya shuleni. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja anasema jamani, mtoto huyu unajua akiwa na anachanga mfano 30,000 kwa mwezi mmoja anaweza akawa na 750,000 hadi 900,000 ukijumuisha Jumamosi na Jumapili. Bana, hiyo ni pesa ndefu sana. Pengine mtumishi wa umma anaweza akawa anapokea kiasi hiko ambacho mtoto wa Nandy anapewa kila siku pale ambapo anajiandaa na kwenda shule. Hebu niambie, mtoto wako hapo nyumbani anapatiwa shilingi ngapi kwa ajili ya matumizi ya shule na vitu kama hivyo? Tukutane kwa pamoja hapo tuchati na tujue maisha haya upande wetu yamekaaje. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Uwe na siku njema.